Naam, karibu katika kongamano la kimataifa la Kiswahili. Leo ndo limefungua pazia rasmi hapa Havana, Cuba. Na kongamano hili limeandaliwa kwa ushirikiano na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi kwa niaba ya serikali ambao ndio waandalizi, niko hapa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoka Tanzania, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro. Karibu sana katika Idhaa ya Kiswahili.
Asante sana Flora, nafurahi kuwa katika idhaa ya Kiswahili.
Naam, kongamano limefunguliwa rasmi. Nini ajenda kuu ya kongamano hili
Kongamano hili ni kongamano la kitaifa la Kiswahili lenye ajenda kuu ya kuhakiki.
la kimataifa?
Kongamano hili ni kongamano la kimataifa la Kiswahili na ajenda yake kuu ni kukifanya Kiswahili kivuke mipaka, kiende kimataifa na kibebe jumbe tofauti kuwapelekea Waswahili popote pale duniani waweze kuelewa dunia inaendaje, jumuiya ya kimataifa inaamua nini, na wao waweze kushiriki katika michakato ya kimataifa.
Kwa nini mmeamua kufanyia kongamano hili hapa Havana, Cuba?
Kongamano hili la Kiswahili limeshazunguka maeneo mbalimbali. Lina kusudi la kusema tunakuletea Kiswahili kwa lugha yako. Sasa safari hii ni zamu ya Waspaniola, watu ambao wanaongea Kispaniola. Kwa hiyo Kiswahili kinakwenda kwa Waspaniola. Cuba ni moja kati ya nchi ambayo inaongea Kispaniola. Hiyo ni sababu ya msingi, lakini nchi ziko nyingi. Kwa nini Cuba? Kwa sababu Kiswahili ni lugha ya Afrika, lugha ya asili ya kimataifa ya Afrika. Na Cuba ina mchango mkubwa katika ukombozi wa bara la Afrika. Waafrika wamesema tunakuja kufanyia Cuba ambao tulishirikiana nao kwenye kukomboa bara la Afrika. Na kwa kuwa Kiswahili ilikuwa lugha ya ukombozi, kwa hiyo Waspaniola wote tukutane Cuba kwa sababu hizo.
Ajenda kuu ya mkutano huu ni nini?
Ajenda ziko nyingi, lakini kubwa zaidi kuliko yote ni kuhakikisha sasa Kiswahili kinakuwa sehemu muhimu ya lugha zinazotambulika kimataifa, hususani Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, ili Waswahili popote walipo duniani, takriban milioni 500, waweze kushughulika na shughuli mbalimbali za kimataifa. Lakini pia kwa kuwa Kiswahili ni lugha ya ukombozi, lugha ya amani, ajenda kubwa pia ni kuhakikisha kwamba tunakitumia Kiswahili katika kuleta amani na kuifanya dunia iwe salama zaidi.
Na umetaja hapo ajenda za Umoja wa Mataifa. Amani ni moja ya ajenda kubwa, lakini ajenda nyingine kubwa ya Umoja wa Mataifa ni malengo ya maendeleo endelevu. Sasa mtakitumia vipi Kiswahili katika kusongesha ajenda hizi za Umoja wa Mataifa ikiwepo malengo ya maendeleo endelevu?
Umoja wa Mataifa na malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa yanasisitiza mtu yoyote asiachwe nyuma. Yaani kila mmoja awepo kwenye boti hiyo, kwenye meli hiyo, kwenye safina hiyo, ili tusonge mbele. Sasa hivi watu takribani milioni 500 duniani wameacha nyuma, kinyume kabisa na malengo endelevu ya milenia. Sasa ili tutekeleze vizuri malengo endelevu chini ya Umoja wa Mataifa, lazima tukitumie Kiswahili na yale malengo yatafsiriwe Kiswahili na Waswahili waweze kuyasoma, kuyaelewa, ujumbe waupate kwa lugha yao pendwa na wanaijua ya Kiswahili. Kwa hiyo hapa pia Kiswahili kinatekeleza malengo endelevu.
Sasa wageni waalikwa, nimeona watu ni wengi kutoka sehemu mbalimbali. Wapi wengine ambao mmewaalika kushiriki pamoja nanyi katika kusongesha hii lugha adhimu iendelee kuwa bidhaa ya kimataifa?
Tunakusudia kuwa na wageni zaidi ya 400 kutoka pande zote za dunia. Wapo ambao wanatoka Tanzania, ambapo ndio makao makuu ya Kiswahili, wanatoka barani Ulaya, nchi nyingi za Ulaya zimeleta watu wao, wanatoka bara la Amerika ya Kaskazini, Marekani, kuna watu wanakuja kutoka Marekani, Canada, na tuko Cuba, Maanake Amerika ya Kati na ya Kusini watu wanakuja, na Afrika pia. Kwa hiyo hili ni kongamano la kimataifa, sio tu kwa kuwa linafanyika Cuba, lakini hata wahudhuriaji wake, watoa mada wake wanaakisi ule umataifa.
Mwisho, ujumbe wako ni nini kuhusiana na lugha ya Kiswahili?
Ujumbe wangu kwa Waswahili na wasio Waswahili, kwa Waswahili wajue kwamba lugha yao pendwa na adhimu sasa imekuwa na imevuka mipaka. Imetambuliwa na Umoja wa Mataifa kwa kupewa siku mahususi pamoja na UNESCO tarehe 7 mwezi wa 7. Hii ni heshima kubwa kwa Waswahili duniani. Kwa wasio Waswahili wajue kwamba kuna watu zaidi ya milioni 500 wanaongea Kiswahili. Ukitaka kuwasiliana nao, na wewe ongea Kiswahili. Huo ndio ujumbe wangu mkubwa.
Asante sana na kushukuru Mheshimiwa Waziri, na kila laheri katika kuendelea na hili kongamano.
Asante sana Flora, nikutakie kazi njema.
Asante sana, asante. Asante.